Nakusikiliza.
Brother, wewe ni mwenzangu, mkurugenzi mwenzangu, na tunashare wote kampuni moja. Sasa sio tu tunakutana tu pale kazini, wanaingia ofisini kwake, mnaongea, wanadili na wanafanya kazi hapana. Niliona tukae sehemu kama hii, at least tupitizane mawazo hivi. Sasa nataka kusikia wewe una mawazo gani kuhusu kampuni yetu, maendeleo yake, kama kuna sehemu unaona kuna kidogo kasoro na vitu kama hivyo, tuweze kuona wapi turekebishe ili iwe ni sababu ya kuendelea zaidi ya pale ambapo tupo.
Kwa kweli umefanya jambo zuri sana, lakini kampuni yetu sasa hivi hapa Tanzania inakwenda vizuri sana na watu wanafanya kazi vizuri sana. Sasa hivi nataka tuipanue biashara yetu Afrika, Ulaya, ili tuipanue biashara yetu. Kwa hiyo
Wow. Cheers.
Cheers.
Yeah. Kusema ukweli, kuna pointi muhimu sana na unaangalia mbali sana. Vision yako ni ya mbali na ni ya maendeleo makubwa sana. Mimi nakubaliana nawe kabisa. Pointi zako zote muhimu, kwa sababu haiwezekani mtu anaridhika na kile unachopata kila siku. Hapana, lazima ujaribu kutafuta njia ambayo itakufanyisha upate kingi zaidi, na kwa sababu Tanzania tumeshakamata kibiashara tayari, basi wazo lako la kutoka nje ya Afrika na hasa huko kunakoitwa duniani, jambo zuri sana, zuri sana.
Ni abroad huko.
Asante sana. Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nimekushukuru tangu umeingia pale, umebadilisha sana kampuni. Nadhani hiyo masters unayo ya biashara inafanya kazi nzuri sana. Sasa kwenye mkutano mkuu wetu wa mwaka, pointi yako hiyo ya kutoka hapa kwenda next itakuwa muhimu sana. Yeah. Asante sana.
Sawa.
Yeah.
Na kuhusu wafanyakazi, wanafanya kazi vizuri sana, wanajituma, ndio maana tumefikia hapa.
Yeah. Okay.
Lakini
Na
nini tatizo?
nini?
Eh? Mzee, nini tatizo?
Asante kidogo tu. Basi.
Unajisikia? Hebu ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.